Lakini pia nataka kumwambia Abu Idi sasa, hebu pekua katika vitabu vyako, pengine utakutana na qararat wa tawsiyat Majma' al-Fiqh al-Islami ad-Dawli. Hebu jaribu kupekua huko. Ukishapekua ukikutana na kitu hicho, qararat wa tawsiyat Majma' al-Fiqh al-Islami ad-Dawli ya mwaka 1988 mpaka mwaka 2009, palikuwa na qararati za wanawachuoni wamekaa hapa. Tumewataja wanawachuoni kama 15 hivyo, waliokaa na wengine hawakuhudhuria. Na hii qararati uliyoisoma wewe, ambayo ndio unatembea nayo kila kwenye mjadala, kila kwenye mazungumzo, kila hoja yako watoa hiyo karara, hizo qararati, hayo maazimio ya mwaka 77, hayo maazimio hayo yametengenezwa au Majma' al-Fiqh al-Islami imetengenezwa chini ya Rabitatul Alam al-Islami, the World Muslim League. Rabitatul Alam al-Islami taasisi inakuwa ina vikao mbalimbali katika masaili mbalimbali ya kifiqh. Wameleta mchango mkubwa sana katika fiqh ya Kiislamu, hasa katika mambo ya kisasa. Maana kila siku ulimwengu unapokwenda kuna mambo mapya yanayokuja. Na hawa nao wamekusanya wataalamu kutoka nchi 42, nchi wanachama kwa wakati huo, na wakawaita wataalamu mbalimbali, maprofesa mbalimbali na watu mbalimbali, mashekhe na maulama. Nitakutajia baadhi yao ili roho yako itulizane kidogo, usije ukaona kwamba waliokusanyika katika mkusanyiko huo ni mawahabi peke yao. Miongoni mwa waliokuwemo katika qararati hizo za Majma' al-Fiqhi al-Islami ad-Dawli ni Sheikh Ahmad bin Hamad al-Khalili, mufti wa Sultanat Oman. Ni mmoja katika wanachama al-a'dha, ni mwanachama ameandikwa pale namba yake 34, yani katika ile orodha iliyotajwa pale. Kuna Profesa Muhammad Anif kutoka Azerbaijan, Dr. Abdussalam Daud kutoka Urdun and Jordan, kutoka Afghanistan na Albania, hawa walikuwa bado hawajaainishwa. Aziz Jan kutoka Uzbekistan, Ustadh Anas Abdul Nur kutoka Uganda, Muhammad Matar Salim kutoka Imarat, al-Imarat al-Arabia, al-Imarat al-Arabia al-Muttahida. Kutoka Indonesia pia hakupatikana mtu hapa. Pia Ayatullah Muhammad Taskhiri kutoka Irani, Al-Qadhi Muhammad Taqi Uthmani kutoka Pakistani, Farid Yaqub kutoka Bahrain, Suhail bin Haj kutoka Brunei, Abul Kalam Azad kutoka Bangladeshi, Ustadhi Fatio Shito kutoka Benin Afrika, Dr. Abubakar Dokori kutoka Burkina Faso, Dr. Haidof Dhikrullah kutoka Tajikistan, Turkmenistani hakuchaguliwa bado, Profesa Saleh kutoka Uturuki, Ustadh Tijani Swabun kutoka Chad, wa Togo pia hajaainishwa, Sheikh Kamaluddin kutoka Tunisia, wa Djibouti, Gaboni pia hajachaguliwa, yani bado hajaainishwa. Dr. Omar Jah kutoka Gambia, Sheikh Abdurrahman Shaiban kutoka Algeria, Sheikh Harun Khalif kutoka Djibouti, Sheikh Dr. Saleh bin Humaid kutoka Saudia, Ustadh Ruhani kutoka Senegal, Ustadh Dr. Ahmad Khalid Babakri kutoka Sudani, Dr. Muhammad Abdul Latif kutoka Syria, Suriname hajaainishwa, Sierra Leone pia, Sheikh Muhammad Haji Yusuf kutoka Somalia, Iraq pia alikuwa hajaainishwa, Sheikh Ahmad bin Hamad bin Suleiman Al-Khalili kutoka Omani, kutoka Guyana pia hajaainishwa, Ustadh Dr. Qutb Mustafa kutoka Guinea na pia vile vile wa Guinea Bissau hajaainishwa, Muhammad Ahmad Hussein kutoka Palestina yani. Kwa hiyo mashehe wengi katika kila nchi hapa, takriban nchi 57. Sheikh Muhammad Abdu Umar kutoka Yemen, Sheikh Ahmad Saidi kutoka Nigeria, Ustadh Muhammad Ali kutoka Niger na Mozambiki pia wamo na Msumbiji, lakini bado ilikuwa haijaainishwa. Sheikh Muhammad Salim bin Abdul Wadud kutoka Mauritania. Nataka kukupa picha ile. Dr. Ali Juma kutoka Misri na wengine wengi tu, takriban nchi hizo 59. Hawa ndio al-a'dha members katika hiyo al-Majma' al-Fiqhi al-Islami ad-Dawli. Na kuna al-khubara, ni wataalamu wa mambo mbalimbali, wametajwa au karibu 37, wao pia ni katika a'dha wa jambo hili. Sasa mimi nataka tuende kwenye mahali pa mzozo. Mahali pa mzozo baina yetu sisi na Abu Eid ni suala la mwezi muandamo. Je, mwezi muandamo utaenea? Kwa maana wakiona watu wa mji fulani, basi utawalazimu watu wa miji mingine kufanyia kazi mwezi muandamo huo. Mwezi utaenea au uenei? Kuna wanaosema mwezi utaenea, na huo ndio msimamo wetu, na tukubaliana kwamba ikhtilafu matali ziko, lakini hazizingatiwi. Kuna ambao wanaona kwamba ikhtilafu za matali ziko na zinazingatiwa, msimamo wa Abu Eid, na wengine katika wanawachuoni alioegemea, na maegemeo yake makubwa ni qararati za al-Majma' al-Fiqh al-Islami za Rabitatul Alam al-Islami, akaziita kauli ya jumhur kwa sababu kuna wanawachuoni 15 pale, na wale walikaa mwaka 77, hawa wamekaa mwaka 88, na ripoti hii ni ya 88, 1988 mpaka mwaka 2009. Wapi wamechukua utandawazi zaidi? Utandawazi wa mwaka 2009 na utandawazi wa mwaka 77, 1977. Upi zaidi? Nataka unijibu wewe Muhammad Eid. Kwa sababu hawa na hawa watakuwa na utajiri mkubwa, kwa sababu watakuwa wamewaelewa wale wa 77 zaidi kuliko, kwa sababu wamekaa wakawasoma. Kwa hiyo hawa katika karari yao ambayo nataka kuisoma, rakmu namba 18 6.3 bishani tauhidi bidayati shuhuri alqamariya, kuhusiana na jambo la kuifanya mmoja mianzo ya mwezi ya qamar, miezi ya kutegemea mwezi. Inna majlisa majma' al-fiqh al-islami ad-dawli, inna majlisa majma' al-fiqh al-islami ad-dawli المنعقدة في دورة مؤتمره الثالث بعمان عاصمة المملكة الأردنية الهاشمية من 8 إلى 13 صفر سنة 1407 من الهجرة النبوية الموافق 11 إلى 16 تشرين الأول أكتوبر سنة 1986 ميلادية. بعد استعراضه في قضية توحيد بدايات الشهور القمرية مسألتين. Anasema kuhusiana na jambo la kuifanya mimoja mianzo ya mwezi wa hii miezi ya kihijiria, kutegemea mwezi, miezi ambayo inategemea miezi, kwa sababu kuna miezi ambayo inategemea jua, hii miezi ya kizungu hii. Anasema hakika kikao cha Majma' al-Fiqh al-Islami ad-Dawli kilichofanyika katika semina ya mkutano wake wa tatu huko Amman katika nchi ya Jordan, Kingdom of Jordan, al-Mamlaka al-Urduniya al-Hashimiyya, kutokea tarehe 8 mpaka tarehe 13 mwezi wa Safar ya mwaka 1407 Hijiria, yenye kuwafikiana na tarehe 11 mpaka tarehe 16 ya mwezi wa Oktoba mwaka wa 1986, baada ya kuaridhisha kadhia ya kufanya mmoja mwezi mianzo ya miezi kwenye masala mawili. Alula, Mada taathiri ikhtilafi al-matali ala tauhid bidayati ash-shuhur, ule upeo wa kuathiri tofauti za matali juu ya kufanya mmoja mwanzo wa miezi. Athania hukmu ithbati awail ash-shuhuri al-qamariyya bilhisab al-falaki, jambo la pili hukumu ya kuthibitisha mianzo ya miezi ya kamaria kwa hisabu za kifalaki. Wa baada istimaihi ila ad-dirasati al-muqaddama, baada ya kusikiliza kwake mkutano huo, baada ya kusikiliza kwake dirasat zile research na tafiti na buhuthi zilizotangulizwa, almuqaddama zilizoletwa, min al-a'dha'i wal khubarai, kutoka kwa wale wanachama wale tuliowataja pamoja na wataalamu, haula hadhihi almas'ala, juu ya mas'ala haya, kuhusu mas'ala haya, qarrara ma yali. Majlisi hii ya Majma' al-Fiqh al-Islami ad-Dawli imeazimia yafuatayo. Awalan, nataka Muhammad Eid asikie vizuri, Abu Eid nadhani atanisikia vizuri hapa. Awalan, jambo la kwanza, idha thabatat ar-ru'yatu fi baladin, kutakapothibiti kuonekana mwezi katika mji wowote, wajaba ala almuslimina iltizamu biha, utapasa juu ya Waislamu kulazimiana na kuonekana huko. Wala ibrata liikhtilafi almatali'i, wala hapana mazingatio kwa kutofautiana matali. Liumumi alkhitabi bilamri bisawmi waliftar, kwa sababu ya kuenea ile khitab ya kuamrisha kufunga na kufungua. Tuko pamoja? Idha thabatat ar-ru'yatu, kutakapothibiti kuonekana mwezi, kwa sababu ya kutafsiri masdari ukaitafsiri kwa masdari kama ilivyo, au unaweza kuitafsiri kwa ismu mafuuli. Ru'yatul hilali, kuona mwezi; ru'yatul hilali, kuonekana mwezi, yote sawa. Kwa hiyo itakapothibitika kuonekana mwezi katika mji fulani, imekuja fi baladin kwa nakira, na wewe wafahamu kwamba an-nakratu fi siyaq sharti tufidu al-umum. Nakira ikija katika siyaqi ya sharti inafidisha kuenea. Kwa hiyo idha thabatat ar-ru'yatu fi baladin wajaba 'ala al-muslimina iltizamu biha, utapasa juu ya Waislamu kulazimiana na kuonekana huko. Halafu wala ibrata liikhtilafi al-matali', hakuna mazingatio katika kutofautiana matali, hakuna. Sasa twende kwa ile logic yako, wengi wapo, sio? Sasa wapi wengi? Watu 50 na kadhaa, wakiwa maulama na wataalamu mbalimbali. Siku ile kuna wataalamu wawili pale, aliwa rukni fulani na fulani, ambao pia hawakuwepo. Sasa huku kuna watu 50 na katika mashekhe, na huku kuna wataalamu mbalimbali, maprofesa katika fani hizo karibu 37. Tujalie kwamba basi walikuja 20 tu, hatuwachanganye. Haya, wapi watakiwa watangulizwe katika hili? Alafu 2009 na 77, wapi utandawazi ulikuwa uko juu zaidi? Wakati gani? Sasa mbona hili ukulisema kuwaambia watu kwamba na kuna kararati hizi, kuna kararati nyingine hizi zinasema hivi, mbona hiyo umeificha? Au huo utandawazi haukukusaidia? Sasa watembea masimu na nini, kazi gani? Na haya ukiyataka utayapata, lakini wewe waona kwamba ile karari ya Majma' al-Fiqh al-Islami ni hoja kweli kweli ya kuwanyamazisha mahasimu wako. Ni kweli sisi tunaheshimu wale maulama, lakini pia tunakwambia katika hao kule kukaa kwao kunawezekana kukaa ni kwa msukumo fulani na kwa maslaha fulani ya kidini, inawezekana hilo, na wengine wakakubaliana wakati ya saini katika msimamo ule, lakini sio msimamo wao, kama Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala tutakuja kukutajia mara nyingine, kwa sababu pia uliwahi kuzisema na kuzitaja kauli za Ibn Baz juu ya suala hili. Sheikh Ibn Baz msimamo wake unafahamika katika jambo hili.
Rahimahullahu ta'ala. Kama vile ambavyo katika upande huu wa qararati hizi na tausiyati ya Majma' al-Fiqh al-Islami ad-Dawli tunajua kwamba Mufti Khalili wa Oman ana msimamo tofauti na qararati hizi, na ameandika kitabu katika jambo hili na wewe wakitumia. Sasa vipi unanyongesha kauli ya jumhuri ulama ambayo Allah ametia taufiki wakaafikiana wao maoni yao na fikra zao bila ya kuwa wao wamekutana? Unaona kwamba hilo ni jambo nyonge kwa sababu ya wale waliokutana ambao wengine wana kauli tofauti na hizo, bali una wengine waliokutana wengi zaidi kuliko hao unawategemea wewe. Sasa mimi nilikuwa nataka majibu ya kueleweka ya Abu Idi juu ya jambo hili. Yeye anasemaje hapa? Au hii haizingatiwi? Inayozingatiwa ni ile tu yake yeye. Umeelewana? Rabitatul Alam al-Islami ni taasisi, makao makuu yake yako Makka, na OIC pamoja na hii Majma' al-Fiqh al-Islami ad-Dawli imeanzishwa chini ya OIC ambao ni muungano wa nchi za Kiislamu. Hawa wamekaa wakafikiria, wakaita wataalamu na wakawashirikisha mawaziri wa mambo ya nje wa nchi zote wanachama juu ya kuanzishwa Majma' al-Fiqh al-Islami ad-Dawli. Kwa ni kitu kimeanzishwa katika urasmi, si huko kichochoroni kwamba watu walikaa huko pembeni huko wakaamua wakatunga kitu. Ni kitu kimeanzishwa kwa urasmi na nchi za Kiislamu, na hii ndiyo ripoti yao. Kwa hiyo ripoti ya kwanza, nukta ya kwanza muhimu, ambapo ni mahali pa majadiliano baina yetu sisi na wewe. Mwezi utakapothibiti mahali fulani ukaonekana katika mji fulani, je, watalazimika Waislamu wa miji mingine kuufanyia kazi mwezi huo? Majma' al-Fiqh al-Islami ad-Dawli wasema yajibu, sio yajuzu, yajibu, itapasa, wajaba ala almuslimina iltizamu biha. Unajua maana ya wajaba? Pengine tuzungumza kwa lugha nyepesi sisi kwamba ni jaiz, watu kusema masala ya khilaf, wao wasema wajaba. Jambo la pili ambalo walizungumzia wao, yajibu asema thania, yajibu al-i'timadu ala ru'ya, kutapasa kutegemea juu ya kuonekana mwezi, ndio jambo la wajibu, mwezi uonekane kwa macho. Wayustaanu bilhisabi alfalaki walmarasid, lakini patatakwa msaada, watu watapata msaada kwa kutumia hisabu za kifalaki na kutumia zile satellite, vyombo vile maalumu watavitumia kama msaada kwao, muraatan lil ahadithi an-nabawiyya, kwa ajili ya kuzichunga hadithi za Mtume swalla sallam zinazoamrisha kufunga na kufungua kwa kuonekana mwezi, wal haqa'iq al-ilmiyya, pia kwa kuchunga hakika za kiilmu za kitaalamu. Kwa hiyo sisi hatutafunga na kufungua kuzingatia hesabu ya kifalaki, lakini tutazitumia kama msaada. Na ndio pale baadhi ya wanawachuoni wanaeleza kwa mfano wakisema, baada ya kudurusu mwezi kuzaliwa kwake, mathalan kwamba mwezi utazaliwa tarehe fulani muda fulani mpaka muda fulani. Kwa hiyo mfano siku ya Jumatano mwezi utazaliwa kabla ya kuzama kwa jua kwa dakika 15, na utakuwepo kwa dakika 5 kisha utazama. Kwa hiyo uwezekano wa siku ya Jumatano kuonekana mwezi mwandamo haupo, na wale watakaoona kitu kama mwezi basi huo si mwezi, pengine ni sayari fulani Utarid au Zuhra, kwamba watakuwa wameona Venus au al-Mirikh, Mercury.
Nini hukumu yake? Je, kauli hii watu wa falaki itazingatiwa? Na hili lilitokea mwaka jana. Yuko mtaalamu mmoja Saudia kule, nilikuwa nikimsikiliza mimi kabla ya mwezi wa Ramadhani, akaeleza kama hivi ninavyosema kwamba siku fulani mwezi duniani hautaonekana, mwezi hautaonekana kwa sababu utazaliwa mwezi ule kabla ya ghurubu kwa dakika kadhaa, na utazama kabla ya ghurubu, kabla ya jua halijazama kwa muda kadhaa. Kwa hiyo watu hawatauona mwezi kwa macho yao, haitawezekana kwa sababu mwanga wa jua bado upo. Lakini anasema akatuangalize, kuna uwezekano mkubwa sana watu wakakiona kitu kingine kinachofanana na mwezi, wakidhania kuwa ni mwezi. Mimi pale nilipata jambo jipya, kumbe jambo hili linawezekana. Ikawa namna hiyo, kumbe angani watu wakaona kitu kinachofanana na mwezi. Alafu wale wakatoa baadhi ya picha zinazoonyesha angani kwamba hii jamani, huu si mwezi, hii ni watari. Unanielewa? Sasa suala limejengeka hapa, nini hukumu ya jambo hili? Watu wa ilmu ya anga za juu wakisema maneno kama haya, je, kauli yao inazingatiwa? Hapa ilikuwa ndio mahali penye mjadala ya mwingine, ili watu waelewe. Wako katika wanawachuoni wanasema kauli hii ya wataalamu wa jambo hili itazingatiwa, wanawachuoni wa kisasa ambao ni katika ahlul ilm wanaozingatia. Wengine wanasema asli ni kinachoonekana juu ni mwezi, kwa itakuwa ni mwezi. Lakini hawa Majma' al-Fiqh al-Islami ad-Dawli wanasema tunatakiwa tupate msaada wa maelekezo vile vile ya kauli za wanawachuoni wataalamu wa mambo ya anga. Hapa anasema alhisabu al-falaki, hakusudii wale wapiga ramli, waganga wa kienyeji kupiga ramli, wale hawana moja katika mambo ya anga, wao kazi yao kuroga tu na kufitinisha watu. Wale wenye utaalamu wa mienendo ya jua, ilmu tasyir inaitwa ilmu al-falak at-tasyir. Elimu ile ni elimu inayokubalika katika Islam, katika Uislamu. Lakini ilmu al-falak ya ta'thir, kwa maana kwamba ulimwengu, anga za juu, nyota na vilivyomo juu, kwamba vina athari katika ulimwengu, hii ni elimu isiyofaa. Lakini ile elimu ya mwenendo wa ulimwengu ulivyo, kwamba tarehe fulani kutakuwa na kipupwe, kutakuwa na hiki, maji yatakupwa, maji yatajaa, kutakuwa na hiki, elimu ile inakubalika. Mienendo ya jua, mwenendo wa mwezi, jua litapatwa, mwezi utapatwa. Tumeelewana? Kwa hiyo wao tutapata msaada kwa kauli zao, lakini asli katika suala la mwezi ni kuonekana kwa macho. Ni jambo kama nilizungumzia, ukirejea katika ukurasa wa 32 kwa namba hiyo niliyotaja, au Majallatul Al-Majma' namba 3 ukurasa wa juzuu ya pili ukurasa wa 881, katika ile majalla yao wanaoitoa utapata habari hizi. Habari hizi utazipata Abu Eid. Kwa hiyo tunatarajia kutoka kwako kwa heshima ya taadhima, tutakuomba uizungumzie hii Majma' al-Fiqh al-Islami na qararat na tawsiyati zao. Tutakuomba kwa hisani yako, tunakuomba uizungumzie. Je, jumhuri hii nayo vipi? Ilikaa au haikukaa? Je, zama za 1988 mpaka 2009 ni zama za utandawazi au ni ulimwengu wa giza? Labda ni zama za ujima, zama za kati za mawe, zama za kale za mawe. Tuambie. Sawa. Alafu ndio uje na ile qararati ya Majma' al-Fiqh al-Islami ya Rabita al-Alam al-Islami. Ile sasa ndio iunganishe na hii, ipambanishe sasa. Tunataka upambanishe hii na hii, alafu tupite njia katikati sasa. Mimi nataka ufanye hivyo badala ya kupambanisha hii na kauli ya jumhuri. Wale jumhuri wale waache vile vile, wale usiwaguse wale, pambanisha hii na hii. Naomba iwe ni kipindi maalum ukiweke kwa ajili ya jambo hilo. Weka kipindi maalum kwa ajili ya jambo hilo tu. Nasisitiza mimi hapa, kama hakufanya hivyo, mimi nitarudi tena kulizungumzia jambo hili na kuhoji, mbona Abu Idi hapa akakimbia akakwepa? Kwa sababu kama hukulizungumzia utakuwa umekimbia, kama hukulizungumzia hili utakuwa umekwepa. Lakini sisi tunakutafadhalisha na kukuomba kwa hisani kabisa na kwa Kwa niaba ya wasikilizaji watakwambia mwenzako kakuletea naye maazimio ya Majma' al-Fiqh al-Islami ad-Dawli, maazimio ya International Islamic Fiqh Academy ambayo imekuja miaka kadhaa, zaidi ya miaka 10 au takriban miaka 10 baada ile yako. Amekuletea na ina wataalamu wengi kuliko hao wako, lakini wao wanazungumza kama anavyosema yeye, lakini wewe bado umeng'ang'ania ile karati yako ya mwaka 77 ambapo watu walikuwa wakitumia redio ya mkulima. Sasa wasemaje hapo? Hebu mjibu mwenzio. Kwa hiyo mimi nazungumza kwa niaba yao, na mimi nakutafadhalisha katika hilo, uje ulieleze hili. Suala la mwezi sio suala la kitoto kama unavyofikiria, ni suala nyeti sana, kwa sababu ikhtilafu yake ni ya zamani. Haitakuwa jepesi mpaka ukubali hivi kwamba haya ni masala khilafia, kuna hawa wanasema hivi na hawa wanasema hivi, na yote ni kauli za sawa. Lakini sasa tuje kama nchi, katika kutazama nchi yetu, si masala ya ikhtilafu matali. Hiyo ikhtilafu matali futa, haipo katika nchi yetu hili. Watu hawatazami masala ya ikhtilafu matali, tunaangalia al-hududu as-siyasiyya, mipaka ya kisiasa iliyowekwa na wakoloni. Sasa jamani, nchi yetu tumegawika. Waislamu wa nyumba moja wamegawika, baba na mwanawe, mke na mume, kaka na ndugu yake, watu wamegawanyika. Sasa ili jambo hatari yake ni kubwa. Hebu tukaeni katika mahali pamoja tuangalie tutakwenda hivi mpaka lini. Tusizungumze masala ya ikhtilafu al-matali wala tusizungumzie masala ya qararat majma' al-fiqh al-islami. Kwa hiyo kama wewe una majibu katika hili, tunakuomba utuletee kipindi maalum uzungumzie qararati hizi mbili, alafu mambo mengine yatafuata baada ya hapo insha Allah. Nasallallahu ta'ala bimannihi wa karamihi an yuwaffiqana lima yuhibbu wa yarda. Leo itatosha, yale mengine kwa nimekusudia kuyazungumza hayakupata muda kwa leo, lakini haya yametosheleza insha Allah. Tutakutana wiki ijayo, Jumatano inayofuata, tutaangalia hayo mengine na mengine na mengine insha Allah.